Israel imefanya mashambulizi kwenye kambi za kijeshi nchini Iran usiku wa kuamkia leo, ambapo mpaka sasa haijabainika ni maeneo gani yaliyolengwa na kiwango cha uharibifu bado hakijulikani. Mashambulizi hayo yanakuja baada ya Iran kurusha takriban makombora 200 ya ballistic dhidi ya Israeli mapema mwezi huu, na baadaye Israeli ikasema itajibu mashambulizi hayo, lakini haikueleza kwa undani ni lini itafanya hivyo. Iran ilifanya mashambulizi dhidi ya Israeli kulipiza kisasi kufuatia mauaji ya viongozi wa kisiasa akiwemo kiongozi wa kundi la Hamas Ismail Haniyeh, kiongozi wa kundi la Hezbollah Hassan Nasrallah pamoja na kamanda wa operation ya kikosi cha walinzi wa mapinduzi wa Iran Brigadier Jenerali Abbas Nilforoushan. Milipuko mingine pia imeripotiwa huko nchini Syria, lakini Israeli haijathibitisha kuhusika na mashambulizi hayo, huku taarifa zaidi zinasema vikosi vya ulinzi wa anga vya Syria vilinasa baadhi ya makombora yaliyorushwa nchini humo na kufanikiwa kuyaangusha baadhi, huku mengine yakisababisha milipuko katika maeneo mbalimbali nchini humo. Marekani ilionya Israeli kuhusu kulipiza baada ya mashambulizi yaliyofanywa na Iran mwanzoni mwa mwezi huu, lakini Israeli imekiuka ombi hilo na kupelekea kufanya mashambulizi hayo usiku wa kuamkia leo. Taarifa kutoka ikulu ya Marekani zinasema shambulizi la Israeli dhidi ya Iran ni namna ya kujilinda dhidi ya maadui zake, ingawa mpaka sasa inafuatilia kwa undani ili kubaini madhara yaliyojitokeza. Mtazamaji wa Kai News TV, kama ndo kwa mara ya kwanza unatufuatilia kwenye ukurasa wetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Lakini pia usahau kuwasha alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Endelea kuifuatilia Kai News TV kwa taarifa mbalimbali. Jina langu ni Nestori Luzalia.